Tembea na Robert Mugabe maarufu kama Bobby Simba. Baada ya kupigana vita vya msituni vya Rhodesian, Robert Mugabe alijizolea sifa kama shujaa wa taifa kwa kuikomboa Zimbabwe kutoka kwenye minyororo ya ukoloni. Na ilipofika mwaka 1980, kwa kauli moja aliweza kuchaguliwa kuwa rais wa taifa huru la Zimbabwe. Mugabe aliweza kuwa maarufu sana duniani, hasa kupitia maneno yake ya ucheshi ambayo wazungu wao huita memes. Mfano wa maneno yake ya ucheshi aliyowahi kuyazungumza na yaliweza kuvuma sana na kuwa maarufu katika hotuba zake mbalimbali duniani. Kwa wale wote wanaopima ukimwi kila mwezi, msikate tamaa rafiki zangu, mtakipata mnachokitafuta. Lakini pia moja kati ya kotesheni zake alishawahi kusema, katika bara la Afrika, onyo linalochukuliwa serious pekee ni onyo la kuisha chaji katika betri. Ndo onyo pekee linalochukuliwa serious na ndo onyo ambalo linafuatwa. Na kotesheni nyingi zaidi ndizo zilifanya ulimwengu na dunia nzima kuweza kumfuatilia na kupenda ucheshi wake zaidi katika hotuba zake. Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 Februari ya mwaka 1924. Alikuwa kiongozi mkuu wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 hadi mwaka 2017. Alikuwa ni mwenyekiti wa chama tawala cha ZANU. Ilipofika mwaka 1980 alikuwa waziri mkuu na hatimaye ilipofika mwaka 1987 akaweza kuwa rais wa Zimbabwe. Na ilikuwa ni kabla ya wakati ule alipoweza kuongoza upinzani wa ZANU dhidi ya serikali ya walowezi wa Uingereza nchini kwake katika siasa ya ubaguzi wa rangi. Mugabe alirudia kushinda katika uchaguzi mara kadhaa tangu mwaka 2000. Chaguzi hizo ziliweza kutiwa mashaka kutokana na matishio mbalimbali na matumizi ya mabavu dhidi ya wapinzani. Utawala wa Mugabe uliweza kuitwa utawala wa kidikteta tangu mwaka 2002 kutokana na mashtaka dhidi ya serikali ya Mugabe kudharau haki za binadamu. Nchi ya Zimbabwe iliweza kusimamishwa ndani ya Jumuiya ya Madola. Mugabe pamoja na mawaziri wake wote na viongozi wa chama chake hawakuweza kuruhusiwa kusafiri kwenda nchi za Umoja wa Ulaya na Marekani. Lakini mwanzoni mwa utawala wake Mugabe alisifiwa sana kujenga uchumi na sera ya elimu nchini. Zimbabwe ilikuwa nchi iliyouza chakula kwa wingi sana nchi za nje. Tangu mwanzo wa milenia mpya pamoja na mashtaka ya udikteta, hali ya uchumi ilirudi nyuma sana Zimbabwe. Takribani raia milioni 2 wa Zimbabwe wameondoka nchini na kukaa kama wakimbizi Afrika ya Kusini. Baada ya uhuru mwaka 1981, Robert Mugabe alianzisha kikundi ndani ya jeshi la Zimbabwe kilichojulikana kama Fifth Brigade au kikosi nambari 5, kilichokuwa ni muunganiko wa wapigania uhuru wa chama cha ZANLA ambao walikuwa ni wanajeshi waliochukua mafunzo nchini Korea Kaskazini baada ya makubaliano kati ya Rais Mugabe na rais wa wakati huo Kim Il-sung, ambaye ni babu wa rais wa sasa wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Kikosi namba 5 kilikuwa ni makazi yake katika mji wa Gweru na alishiriki kikamilifu katika vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Zimbabwe pamoja na operesheni yenye utata zaidi katika historia ya Zimbabwe iliyojulikana kama Gukurahundi, ambayo lengo lake ilikuwa ni kuwavamia watu wenye kabila la Ndebele ambalo ni kabila hasimu la Rais Mugabe. Katika operesheni hiyo inakadiriwa waliuawa watu zaidi ya 20,000 na kikosi hicho namba 5 ama Fifth Brigade inasadikika kiliwachoma watu moto wakiwa hai na kuwalazimisha wajichimbie makaburi yao wenyewe kabla ya kuchomwa moto na baadaye kuwaua hadharani na kuwazika kwenye makaburi hayo. Just imagine, ni unyama ulioje kipindi hicho. Baada ya uhuru wa Zimbabwe, Rais Mugabe alibadilika tofauti na matarajio ya wengi ambao walidhani ataliunganisha taifa pamoja na kupambana na umaskini, maradhi na ujinga. Mugabe alikuwa mbabe sana ambaye hakujali fikra na mawazo ya watu wengine hata kidogo. Kutokana na rutuba iliyo kwenye ardhi ya Zimbabwe, Mugabe alianzisha mageuzi makubwa ya ardhi, yani land reform, bila kuangalia athari zitakazotokana na mpango huo. Mugabe alipokonya ardhi matajiri, wazungu na wapinzani wake wa kisiasa na kuwapa watu wa tabaka la chini kabisa. Jambo hilo lilisababisha mivutano, njaa na kuporomoka kwa uchumi wa Zimbabwe. Mugabe aliweza kushutumiwa kuiba kura kwenye chaguzi zote alizoweza kushiriki baada ya muda wake kisheria kuweza kupita. Na kuna shutuma ziliwahi kuvuma kuwa alikuwa akiwapiga kwa kuwafungia na kuwaua wapinzani wake. Mzee wetu alipitia kashfa nyingi sana katika serikali yake. Serikali yake iliweza kuchafuka haswa. Aisee, uongozi ni kazi kweli kweli. Unapomwona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaongoza nchi yetu, tuzidi kumwombea nchi iweze kwenda salama, amalize salama katika wakati wake. Mwaka 2017, baada ya tetesi za muda mrefu kwamba Mugabe ana mpango wa kumwachia kiti cha urais mke wake kipenzi Grace, makamanda wa zamani wa ZANU wakiongozwa na Emmerson Mnangagwa kwa kushirikiana na jeshi la Zimbabwe walimtoa Mugabe madarakani kwa nguvu katika mapinduzi ambayo hayakumwaga damu hata kidogo.
Baadaye Comrade Mnangagwa alichukua kiti cha urais na Mugabe alipumzishwa na kupewa heshima zote kama rais mstaafu. Baada ya maradhi ya muda mrefu ambayo yalikuwa yakimsumbua mzee wetu, usiku wa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019, Rais Mugabe aliweza kufariki dunia katika hospitali iliyokuwa inafahamika kama Gleneagles huko Singapore. Serikali ya Zimbabwe haikutaja chanzo cha kifo chake, japo kulikuwa kuna tetesi kubwa kuwa alikuwa na saratani ambayo ilikuwa imefikia hatua za mwisho. Mugabe aliweza kuzikwa na familia yake kijijini kwao ambapo ndiko alikoweza kuzaliwa. Rais Robert Gabriel Mugabe anaandikwa kwenye vitabu vya historia sambamba na miamba ya Afrika kama Mandela pamoja na Nyerere. Wakati huo dunia inamuona kama mwiba na dikteta katili kuwahi kutokea duniani. Robert Mugabe, rest in peace. Mungu ibariki Afrika. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.